Mama mmoja na watoto wake wawili wameteketea kiasi cha kutotambulika katika mtaa wa Otonglo huko Kisumu katika kisa kinachodaiwa kusababishwa na mgogoro wa kinyumbani. Wenyeji wanasema mama huyo aliteketeza nyumba yake akiwa na wanawe wawili kufuatia taarifa kuwa mumewe alikuwa na nia ya kuoa mke wa pili.
Hali ya huzuni imetanda hapa. Hii ni baada ya taarifa kuwa jirani yao Rukia Wasuna amejiteketeza na watoto wake wawili. Moshi huu ni dhihirisho kwamba watatu wao hawapo tena, wameaga dunia kutokana na moto ambao unasemekana kusambaa kwa kasi kutokana na mafuta ya petroli aliyotumia Rukia.
Amebeba 10 lita. Mimi nimedhani ametoka kuleta maji. Kuingia kwa nyumba hakutaka kuingia, amekuja akaweka mafuta nyuma ya nyumba. Ananichungulia. Sasa kuingia kwa nyumba sikujua, slippers ndio imenionyesha ameingia kwa nyumba. Mimi nimejua maybe analala. Sasa kidogo nikiangalia nyuma naona moto, dirisha naona mwangaza. Ndio nikaita shemeji yangu, naita unlavenda, unlavenda. Rukia anaungua kwa nyumba na watoto.
Walioshuhudia kisa hicho wanasema mama huyo alizozana na mumewe kufuatia madai kuwa alitaka kumwoa mwanamke mwingine. Hili linasemekana kusababisha Wasuna kununua petroli katika kituo cha mafuta kilichoko karibu.
I got an information from one member of the public that a lady by the name Rukia is committing suicide in her house. Immediately I informed the police officers and they have arrived.
Hata hivyo, wakati wa tukio hilo mumewe hakuwepo nyumbani. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.